Now we are live to our channel of Mwalimu Daktari. Welcome all of you that you are watching my TV, you're watching our channel of Mwalimu Daktari, na kukaribisha katika kipindi hiki ambacho tutakwenda kujifunza kuhusiana na mada yetu ambayo inaitwa optical instruments. Nimepokea comment mbalimbali kutoka kwa walimu mbalimbali, kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wakisema kwamba mada ya optical instrument ni mada ngumu sana ambayo haieleweki. Mwalimu hata awe nono kiasi gani, lakini wanafunzi huwa hawaelewi. Lakini leo nitakuja nikufanyie hii mada kwamba ni nyepesi na inaweza ikaeleweka sana na wanafunzi wakaimaster vizuri na wakaweza kuapply katika maisha yao ya kila siku. Kuwa pamoja na mimi katika kipindi hiki tujifunze wote pamoja. It is me Mwalimu Alfred Julius Karukarange, the doctor of physics. So welcome today for our introduction. So optical instrument. So to our introduction here now, we'll go to deal more first about the term optics. Unapoambiwa the term optics means that this is the start of the properties of light. The start of the properties of what?
Light.
So the optics means that ni somo au tawi la physics linalohusiana sana na usomaji wa sifa za nini? Za light. So as you talk about the optical instrument now, ni vifaa ambavyo vinavyotumia principle au vinatumia mwanga katika kukuza vitu vidogo vionekane vikubwa au vitu vilivyoko mbali zaidi vionekane viko karibu. Vifaa hivyo vinaitwa optical instrument. So are the devices that they help the human eye to see the distant object or to magnify a small object to be enlarged or to be seen in a large manner. So that is our optical what? Instrument. So those optical instruments that we are talking about, we have mainly seven common optical instruments ambavyo ndivyo tutakwenda kujifunza katika topic yetu ya optical instrument. The first one class is what?
Simple microscope.
The second one is?
Compound microscope.
The third one is?
Telescope.
The another one?
Lens camera.
Another one?
Binoculars.
Another one?
Human eye.
And the last?
Projection lantern.
So hivi ndiyo common apparatus or devices ambazo zinatumia principle ya light katika kukuza vitu vidogo vionekane viwe vitu vikubwa au vitu vilivyoko mbali zaidi vionekane kuwa vinaonekana karibu zaidi. So tutakwenda kujifunza kifaa kimoja baada ya kifaa kingine. So kuna baadhi ya vifaa ambavyo tumevitengeneza kwa kutumia material ambayo yanayopatikana katika shuleni kwetu au mazingira tunaoishi, ambavyo vinafanana sawa na vile vitu halisia, kwa na vyenyewe vinafanya kazi kama jinsi vile vitu halisia vinavyofanya kazi. Kwa tunaposema kwa mfano compound microscope, this is our compound microscope. This is original one. This is what? Original. Class, this is what?
Original.
But this is the one that we made. So this is also resembling with this compound what?
Microscope.
Kwa nitakwenda kukufundisha namna gani ya kutengeneza hii compound microscope, lakini pia nitakwenda kukufundisha namna gani kifaa kimoja baada ya kingine jinsi ambavyo kinavyofanya kazi. Kwa kuna parts mbalimbali za compound microscope. Lakini pia tuna astronomical telescope. Astronomical what? Telescope. So class, this is astronomical what?
Telescope.
So that we made by using the local available material.
Material.
So tutakwenda kuelezea kifaa kimoja baada ya kifaa kingine na parts zake, namna jinsi ambavyo zinavyofanya kazi. So this is astronomical what? Telescope. But we have here our lens what? Camera, which is derived from the pinhole camera. So this is the lens what? Camera. Kwa tumetengeneza pia, utaona namna jinsi ambavyo inavyofanya kazi mbalimbali. Hii inaitwa lens camera. Lakini tunao pia hapa binoculars. Tunao nini? Binoculars. You see this binoculars? So tumeitengeneza pia hii binoculars, tutakwenda kuangalia namna jinsi ambavyo inavyofanya kazi, lakini pia parts zake tutaelezea namna gani hii binoculars ilivyo, moja baada ya nini ya nyingine. Usichoke kuwa pamoja na sisi katika the class of what? The class of who?
Scientists.
The class of scientists.
Scientists.
In the class of So gives us Everything will be believed here to our content, na tutaenda kuanza kutoa kimoja baada ya kingine.
Doctors.
So the next video that is following here, tutakwenda kukufundisha namna gani sasa hii compound microscope itakavyokuwa inaenda kufanya kazi. So usiache kutuangalia, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. This is me, Mwalimu Daktari, Doctor of Physics.